Sikia burudani, ni nini kinawamba kichwani kwako? Je, ni muziki, maigizo au ni nini? Na kurudisha nyuma kidogo. Mwaka 2015 hapa ndipo alipoanza kutumia burudani ya maigizo ikiwa ni silaha kwake kumpigania kijana hasa msichana katika kujitambua na kuelimika. Ni nani jasiri wetu kwa siku hii? Mimi ni Hadija Khalifa. Twende tukadurusu maisha jasiri huyu. Uliona uchache wa elimu uko wapi kwa vijana ukaamua kutumia burudani ya maigizo?
Wanafunzi hawajui elimu mbalimbali, hasa elimu ya kijinsia kuhusu masuala ya sexual reproductive health and rights. Kwa hiyo hapo ndio akilini mwangu kukanijia kwamba kuna kitu sisi kama wanaharakati tunatakiwa tufanye kwa vijana.
Mara nyingi umekuwa ukicheza wahusika wa rafiki mbaya. Kwa nini?
Nataka kudisplay kwamba kumbe kwenye jamii yetu kuna mabinti wa design hiyo. Na hao mabinti wa design hiyo ifike basi muda tuache hizo tabia.
Kitu hiki unachokifanya si kirahisi. Jamii inakuchukuliaje?
Aise, kusema kweli, katika jamii yetu kuna watu tofauti. Kuna jamii ambayo inaweza ikaniona mimi kwamba ndo niko hivyo, lakini reality siko hivyo.
Maigizo haya hayatazamwi tu na vijana, bali hata wazazi. Nazungumza na baadhi ya wazazi, wamepata funzo gani katika burudani hii ya maigizo? Hodi.
Karibu, karibu sana.
Asante.
Kuna vitu vingi ambavyo tumejifunza. Cha kwanza kabisa nimegundua kuna vitu ambavyo kama wazazi inawezekana hatuvifahamu kuhusiana na watoto wetu. Kupitia ile maagizo, okay, kumbe kuna kitu kama hichi behind the scene kwa watoto. Lakini pia ni namna gani ambavyo unaweza kutatua yale matatizo ambayo yanawatokea watoto.
Unawezaje kuwafikia vijana haswa walioko mbali kwa kupitia hii burudani ya maigizo?
Huwa tunaandaa majarida ambao sisi tunafikia mpaka vijana ambao wako huko interior areas ambao hamna access ya sijui mitandao ya kijamii.
Mashabiki wanajifunza nini kwa kupitia maigizo ya Mary?
Tunajifunza vitu vingi kwa sababu ukizingatia Mary ni mtu ambaye anapenda sana masuala ya afya ya uzazi na ni mtu ambaye yuko anajituma sana kwenye kutetea na kupigania haki na masuala mbalimbali yanayohusu afya ya uzazi.
Kwa kupitia hizo feedback za watu kutoka sehemu mbalimbali inanihamasisha hata mimi kujua kwamba kweli ujumbe tunaotoa kuelimisha watu basi unawafikia walengwa.
Wito wako ni upi kwa vijana?
Mimi nina maneno kama matatu: uthubutu, kujiamini na anza ulipo. Ni hayo tu.
Natilia mkazo hoja dada Mary. Kijana, pale utakapothubutu utapata ujasiri, na ukipata ujasiri utaanza hapo ulipo. Mimi ni Hadija Khalifa, niko na
Mary, mwelimishaji jamii kwa njia ya maigizo pamoja na majarida kutoka Femina.
Kwa pamoja tunasema
kwa heri.